Sasa umesikia bwana Wambili.
Naam.
Kiukweli kabisa mambo yanazidi kuwa mambo. Kiukweli tuseme kwamba kilimo kinaendelea kutulipa faida, tunaiona, tunazidi kushine, tunazidi kupendeza na kuona ndugu zangu ndevu zinanawili, safi sana.
Na tunazidi kushine. Mm. Yeah. Mambo mazuri, tuko vizuri.
Sasa leo tumekaa tukawaza, tukasema kwamba inabidi tufanye kilimo kingine ambacho kinaweza kutupa faida kubwa sana.
Mm.
Leo tunatakiwa tulime pochi za wadada, handbag zile hand yote ni yale yale tu ya kama data na data yote kitu kimoja.
Handbag. Inaitwa hand au handbag? Yote ni mikono.
Kwa hiyo Kenya na Kenya.
Kenya na Kenya.
Kwa hiyo zile wanazowekaga hapa, wengine wanataka vipima joto, inategemea na matumizi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo zile inabidi tuzilime.
Kwa sababu imeonekana kama kuna uhaba na watu wanahangaika, mara anataka brandi hii, brandi hii.
Wengine
Brandi ni nyingi kiufupi, anataka Louis Vuitton,
wanataka Dior, wanataka Chris, wanataka Vuitton, wanataka Michael Kors, wengine wanataka Gucci, African Boy, wengine wanataka sijui nini, sijui African Counselor, humo humo.
African sijui boy, zote Jay-Z.
Watu hawajui tu kwamba kuna namna ambayo unaweza ukafanya ukapata mbegu, lakini ukapata brand ambayo unaitaka.
Mm. Na ukapata mbegu. Mm. Yes.
Sasa inabidi tuzungumzie kuhusiana na mbegu. Watu hawajui tu, na kilimo hiki huwa mara nyingi inafanywa na wanaume kwa sababu wao ndio ambao wanagundua zile mbegu ziko wapi.
Mm. Mbegu ziko wapi?
Mbegu za kupandia pochi za wadada zinapatikana ndani ya pochi za wadada wenyewe.
Mm. Sasa hiyo ndo mtihani ambao wadada wengi walikuwa hawajui kwamba mbegu ziko ndani ya pochi zao.
Walikuwa hawajui pochi zao, kwa sababu mdada ana pochi kubwa, alafu ana pochi ya kuwekea pochi, ndani ana kipochi kidogo kilichowekewa pochi, alafu ndani ana kipochi kidogo
Mm. Kipochi, pochi kingine ambacho hicho kipochi kuna uwezekano pia kikawa kina pochi kwenye pochi.
kina pochi na kimewekwa kwenye pochi. Kwa hiyo
Kwa hiyo kila kitu ni pochi. Sasa vile vipochi vidogo vidogo vinakuwa vyochi.
ni vyochi vinakuwa vingi, vinakuwa vyochi. Yeah.
Vile vyochi ambavyo viko ndani ya lile lipochi likubwa, li handbag, ndio ambavyo vinatumika kama mbegu.
Safi kabisa.
Na kugundua utapata brandi gani kutokana na utakachokipanda, pochi panda yoyote tu.
Ndio.
Hapa kinachosababisha upate pochi ya aina gani ni kilimo umekifanyia katika ardhi ya mkoa gani,
Ardhi pamoja na hali ya hewa vikikutana hivi ndio ambavyo unaweza kutoa.
hali ya hewa.
Mfano kama Njombe, kule Njombe ukipanda vizuri pochi yako, ukafuata masharti yote ya kilimo, unaweza kutoa pochi ya Gucci.
Njombe. Gucci. Alafu ukiachana na Njombe, sehemu kama Mafinga.
Mafinga,
Mafinga ukipanda pochi yoyote ile, kutokana na hali ya hewa ilivyo, unatoa pochi ya Louis Vuitton.
Louis Vuitton, Mafinga.
Mafinga.
Ukipanda ukisogea maeneo ya Shinyanga kule, Shinyanga au Tabora, sehemu hizo zinatoa pochi aina moja.
Shinyanga. Zinatoa pochi aina moja.
Kule wanatoa pochi za Kichina.
Pochi za Kichina na hizo pochi. Na kiufupi kuna mapochi fulani ambayo ndio yanatokea mazingira yale. Hayo mapochi ni makubwa ambayo ndani unaweza kuweka hata mtoto wa miaka 3.
Anaweza akakaa mule.
Anaweza akakaa mule. Hayo ndio mapochi maarufu sana mikoa kama ile, kwa sababu muda mwingine wanayatumia kubebea viazi, kuna vitu kama tumbaku ukienda maeneo kama Tabora kule ndio mapochi yao yanayotokea yale.
Ndio.
Sijui unaelewa. Kwa hiyo kule mapochi yao yanayotoka ni makubwa.
Nakuelewa vizuri. Alafu na tuwakumbushe tu kwamba watu kwamba ukipanda pochi inabidi uitoe katika muda mwafaka, kwa sababu ukizidisha muda ndo unatoa shangazi kaja.
Kubwa sana. Muda mwafaka. Oya, shangazi kaja. Na shangazi kaja ni ukizidisha muda na ukikosea mbolea.
Shangazi kaja, ukikosea mbolea unapata shangazi kaja, na ukiwahi kuzitoa unapata wallet na
Shangazi kaja. Ukiwahi kuzitoa unapata wallet, lakini pia unapata mifuko ya rambo ambayo imepigwa marufuku.
mifuko. Kwa hiyo inakuwa ni hasara, inakuwa hasara, inakuwa hasara tena, inakuwa hasara.
Sasa inakuwa ni hasara ukipata mifuko ya rambo kwa sababu hauna pa kuipeleka.
Mimi unapeleka wapi?
Haina soko sasa hivi.
Haina soko, labda uwashie mioto tu na kuvalia modo kwa vijana.
Labda uwashie moto. Yes, kwa sababu rambo kweli wanatumia, unajua wanaweka ile afu wanapisha kinguo cha baba. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia mbolea, kuzingatia hali ya hewa, kuzingatia umwagiliaji.
Wanavaa modo vijana. Umwagiliaji.
Kwa hiyo umwagiliaji wake ni umwagiliaji ambao uko serious kidogo, kwa sababu inabidi upate mkojo wa walevi, na mkojo wa walevi sio walevi wote, ni mkojo wa walevi ambao walevi waliokunywa masaa yasiyopungua 18.
18.
Sasa kupata mkojo wa mlevi aliyeelewa masaa zaidi ya 18 sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana.
Vibe.
Kwa sababu ni vibe ambalo ni kubwa sana, inabidi uende maeneo kama Goba, kama Msumi, Kigamboni.
Labda uende Goba.
Kuna maeneo mengine ambayo vibe mtu umpate mwenye masaa 18 na zaidi, maeneo kama Sinza, watu wanalala baa.
Maeneo kama Sinza. Na pia pale kuna mashamba yetu pia ya bia. Kama tu. Yaani ni mule mule tu.
Ni mule mule tunalima bia, watakunywa masaa 18, mkojo utapatikana.
Tunalima bia pale pale watu wakiwa wanakunywa au tunachukua
Ndio umwagiliaji wa hizo handbag za wadada.
umwagiliaji.
Ndio maana zinakuwa hadimu sana.
Na tuwakumbushe tu kwa nini mkojo wa walevi, kwa sababu ni mkojo ambao unakuwa na rutuba, mkojo ambao unakuwa umekaa ndani, una kimea.
Una kimea
Kimea ni ngano.
ngano,
Ngano ni wanga.
wanga,
Na wanga siku zote sawa inakuwa
na wanga ni wabaya.
wanga ni wabaya. Kwa hiyo
Sawa. Na wanga ni wabaya.
na wanga ni wabaya. Kwa hiyo sasa ukichukua ule mkojo wa walevi, kwa sababu umekaa ndani ya tumbo la mlevi kwa muda mrefu.
Mrefu sana.
Unajua mlevi hawezi kwenda kukojoa tu ghafla ghafla, mkojo unakaa zaidi ya dakika 40 mpaka 30.
Lazima uzunguke, lazima uzunguke.
Yaani dakika za chini 30 mpaka 40. Kwa hiyo ule mkojo ni mzuri sana na una rutuba na utatoa handbag nzuri na maeneo kama Zanzibar ambapo walevi wanapatikana wachache sana, huwa wanasafirisha mkojo wanautoa nyanda za juu kusini, maeneo kama Mbeya.
Na usafirishaji wake ni mrahisi, unasafirisha kwa sanduku la posta.
Ni mrahisi tu. Kwa sanduku la posta tu unaandika tu pale anwani yako, PO Box ngapi, wanasafirisha, unaweka kwenye bahasha zile ambazo zina viulembo ulembo.
Nadhani unasema unasafirisha kwenye bahasha na ulembo
Mkojo wako unasafiri kutoka nyanda za juu kusini unakuja mpaka Zanzibar.
mpaka nyanda Zanzibar,
Kwa hiyo ukifika Zanzibar unafanya kilimo chako cha handbag. Na handbag zinazopendwa sasa hivi sana ni za Dior.
ambazo zinapatikana Njombe.
Iko wazi Njombe pale unapata Dior, kwa hiyo
Ndio unapata kwa bei rahisi kabisa. Mimi nadhani iko wazi. Mimi nadhani iko wazi bwana Wambili.
iko wazi. Tulime handbag,
Tulime handbag na tuangalie, tufuate masharti na misingi yote ya kuhakikisha unapata handbag yenye kiwango timilifu, kamilifu na mzuri kabisa.
masharti nzuri kabisa. Yes, kwa hiyo nafikiri iko wazi, tujitume. Ni kilimo kipya kabisa, sisi tumeondoa lawama kwa wake zetu.
Ndo alama ya. Oh, sasa ni handbag na nini?
Sijui handbag sijui nini.
Unakuwa na kabustani kako tu kanakuwa na handbag kadhaa.
Kabustani kadogodogo tu kama kamchicha, unapanda handbag, unalima handbag, maisha yanakuwa amazing kabisa.
Kamchicha unalima handbag, maisha yanakuwa mepesi. Mimi nadhani iko wazi bwana Wambili.
Iko wazi.
Sawa.
Yes.